Halo, karibu tena katika mwendelezo wetu wa mafunzo ya JavaScript. Leo nimekuandalia somo lingine muhimu ambalo ni call, apply na bind method. Vyote hivi vitatu vina umuhimu unaofanana, tofauti ni utekelezaji tu. Ni kama hesabu ambayo inakuwa na formula nyingi lakini majibu yanafanana. Ukitazama zote ni kwamba zinaruhusu function kuweza kuwasiliana na object kupitia this keyword. Ile this keyword inakusaidia kuweza kuunganisha function na object au object kutumia object nyingine. Utofauti uliopo tu ni kwa namna ambayo ni utekelezaji, kwamba katika call ni kwamba parameters zitaorodheshwa kwa kutumia koma, lakini katika apply zile parameters za kwenye function utaziweka kama array, na kwenye bind ni kwamba zile parameter utazitumia baadaye, kwamba hazitumiki muda huo huo, zitatumika baadaye, unakuja kuzi execute baadaye baada ya kuwa ushaita function na hiyo object. Tuangalie katika uhalisia wa code tutaandikaje. Tuandike script yetu, kisha tutaandika humu ndani object yetu ya kwanza, tuandike let, alafu tutaita family. Wa kwanza tutamuita son, ambaye hapa mimi nitaita kwamba ni firstborn. Firstborn. Huyu wa pili tutaita daughter, ambaye huyu daughter tumuite secondborn. Kisha hapa chini basi tuandike function, sawa, niite children. Hapa nataka tu return function haraka kwa sababu lengo ni kujiweza kuelewa maana yake halisi na ninafanya vipi kazi. Niseme kwamba nataka niandike kwamba my firstborn is Francis and he is very bright. Kwa nianze kusema tu my, halafu hapa tuweze kuweka this, tuweze kuipoint sasa hiyo object ambayo nitaipoint kwa kutumia, nitapoint hiyo object ambayo iko property ambayo iko ndani, halafu kisha nitaandika sawa jina la yule mtoto my firstborn, sawa. Nitaenda kuweka hapa, nitaandika frc, kisha nitaandika, nitasema and he is bright. Tuseme inatosha tu, tuandike BRT. Tutakachoenda kukifanya ni kwamba nataka nizipitishe parameter hii ambayo ni frc ambayo nataka zizote, kwa sababu ni function, tutakapoita lazima tuweze kutafsiri. Tunapokuwa na parameter au taarifa ambazo hatuzitambui ndani ya function au nataka tuzitafsiri, basi tutaziita baadaye. Hii inafahamika na ni somo ambalo tunakuwa tushajifunza huko nyuma. Kwa hiyo hapa tunachokwenda kufanya ni kwamba nitaita let, sawa, na kwenda kuita hiyo function, lakini pia nakwenda kuita hiyo object, sawa. Taita execute. Sasa unaenda kuita function, taita hii function, halafu nitaweka, tutaenda kuanza na call, ambapo tunaenda ku call kitu gani na kuita family, call family. Halafu hizi parameter tutaenda kuzipitisha kama kawaida ndani. Kwa hiyo tutapitisha parameter, tutazitafsiri humu ndani, ambayo ya kwanza tutasema ni Francis, na hii ya pili tutasema tunaitafsiri kama ni Blight.
Sawa. Baada ya kufanya hivyo, tutahitaji ku execute hii. Sasa tuta execute hapa nje, tumie p. Sawa. Ndani tuipe ID ya output. Output. Kwa hiyo hapa nakwenda ku execute, nitasema document dot get element by id, ambapo tumesema ni output dot inner html, tutasema ni execute, ndio. Ukitizama hakuna sehemu ambapo labda tumefanya makosa, tena tukai execute tuweze kuona atakachotokea. My firstborn is Francis and he is bright. Kwa hiyo ukitazama tukifanya hapa ni kwamba function tumeita kama kawaida, lakini tumekuwa tumeicall hiyo object kama kawaida, kisha tumeweza kuweka hizo parameter, tumeweza kuzitafsiri za function. Kwa kuna function ambayo pia inahitaji kuweza kutafsiri hizo parameters, lakini pia tumeita hiyo object ambayo tulipoint kupitia this. Sasa tuna upande wa apply ni nini? Kwa sababu hii ni call, sio? Hii ni call. Upande wa apply ni nini kitakachoweza kutokea? Kitakachoweza kutokea kwenye upande wa apply ni kwamba tutakachobadilisha ni vitu vichache sana. Sawa? Tutakachobadilisha ni hiyo hiyo apply ambayo ni hii hapa. Tutabadili tu apply. Halafu hizi parameter humu ndani tutatakiwa kuzifanya kuwa ni array. Unaweza ukaifanya kuwa ni array kabla ukaitengenezea variable kwa mfano, au ukaenda ukafanyaje, ukainani hii baadaye. Sawa. Kwa hiyo tulichokifanya hapo tumebadili tu kwamba apply na ndani tumezifanya kuwa ni nini, array. Unaweza ukatengeneza variable hapa nje kwa mfano, halafu ndani yake ukatengeneza hizo array na ukaja ukaiassign ile jina lake hapa. Tuweze kusave hapa na kurun tuone kwanza. Hamna kitakachobadilika. Ni vile vile kwa sababu utofauti wake ni huo. Na hapo unaweza kusema labda kwa mfano tunaelewa wote hapa. Unaweza kusema children array, ndio? Ndio. Na humu ndani tukaweka tu hiyo children array, tukaweka hii children. Kwa hiyo ni wewe tu unaiweka humu ndani, majibu yatabaki kuwa tu ni yale yale. Majibu ni yale yale. Kwa hiyo utachagua njia ambayo unataka. Lakini hii ni upande wa apply, si ndio? Ni upande wa apply. Hem, tujaribu twende kwenye hiyo bind. Tutakachofanya kuhusu bind ni kwamba hii tutaua tu kama kawaida. Tutakachofanya tutaweka bind kama tulivyosema kwamba yenyewe itakuja ku parameter zake zitakuja kutokea baadaye baada ya kuwa tumesha execute. Wakati tuna execute tayari tulishaita tusha call your object. Kwa hiyo huku ninachofanya tunaweza nikai apply hizo parameter nikazi apply. Sawa? Unaweza kutengeneza variable kazi apply, lakini hapa nataka nizi apply moja kwa moja. Kwa hiyo ndani yake nitakachokifanya nitaita tu ile ya kwanza ni Francis na hiyo nyingine ni nini? Ni Bright. Au tuseme Clever Bright. Save na kalani tutakuta kitu ni kile kile.
Tofauti yake tu ni kwamba ni namna ya ambavyo unaziandika hizi code. Kitazama zote zinafanana. Tofauti yake tu ni namna ya utekelezaji. Kwa hiyo ukitizama nilikuwa nimeshaandika kitu kama hicho. Kwa mfano ukitazama hata tafsiri zake zinafanana kwamba ni method can be used to call a function with a specific this. Unatumia ile keyword this kuweza kuita function au object. Na hata ukitazama the call method let object to use the object belonging to another object. Kwa unaweza kutumia object ambayo iko na ina belong kwenye object nyingine. Ukija kwenye apply vitu hivyo utaviona. Kwa mfano hata hapa method is used to call a function with a specific this. Lakini hapa apply method let us write a method that can be used to different object. Inaweza kutumika katika object nyingine. Kwa ni kama ni kuconnect tunafanana. Tofauti tunakuja tu kwenye kidogo kwenye hii bind ambayo wenyewe unakuja kutumia function baadaye. Maana yake haitumiki immediate hapo hapo, inakuja kutumika baadaye. Kwa hiyo kwa leo niseme inatosha. Somo lilikuwa jepesi na linaloeleweka, na unaweza kufanya zoezi kwa maana ya kuendelea kujiimarisha. Kwa leo niseme inatosha. Nachoweza kukuomba tu ni kwamba naomba uweze kulike, uweze kushare, usisahau kutoa maoni yako hata kama ni ya kukosoa atanijenga, lakini usisahau kubofya notification sawa pale ninapokuwa nimeupload video uweze kupata. Na jambo la muhimu zaidi ni kwamba nakuomba uweze kusubscribe uweze kunisupport katika kazi yangu. Asante sana, tukutane katika video itakayofuata.